Katika kuhakikisha utoro wa rejareja unakomeshwa kabisa katika kisiwa cha Mafia, mkuu wa wilaya Mafia Aziza Mangosongo Awa Mbogo, mara baada ya kubaini baadhi ya wazazi wa kisiwa cha Mafia kushiriki kuwapa mbinu za kujifelisha wanafunzi wakiwa kwenye mitihani yao ya mwisho. Hayo yamejiri mara baada ya mwanafunzi wa kidato cha pili Kitomondo Sekondari Nahoda Mohamed mwenye umri wa miaka 15 kutoroka shuleni na kutofanya mtihani wa taifa somo la Kiswahili na hesabu akidanganya anaumwa, jambo ambalo si la kweli. Kwenye hilo, Mangosongo amemtaka mzazi wa mtoto huyo kuhakikisha mitihani iliyobaki anafanya, endapo asipofanya sheria kali dhidi ya mzazi itachukuliwa ili liwe funzo kwa wazazi wote wanaofanya jinai hiyo.
Kama wewe nyumbani unamwambia soma, anakataa, fanya hivi hataki, ina maana anakimbia mtihani na ana magrupu mabaya. Sasa mtazame asije kaingia kubaya zaidi. Hapo alipofika ndo pa kumcontrol sasa hivi. Tusipomdhibiti sasa hivi anapotea. Na akipotea unapotea na wewe. Kwa sababu gani? Wewe umemzaa huyo, tegemeo ni nini? Tegemeo baadaye aje afanikiwe mwenyewe, aweze kujisimamia mwenyewe na familia yake, lakini aje kusaidia hata wewe mzazi wake. Atakaposoma huyo, atakapokuwa na kazi yake na maisha yake, atakusaidia bima ya afya baba, atasaidia familia, na yeye mwenyewe atajisaidia, hatakuwa tegemezi. Na atakuwa na ujuzi na ataisaidia taifa, atalipa kodi huyo. Umeona? Ataisaidia taifa kama ana ujuzi mbalimbali, anaweza akasaidia taifa kwenye mambo mengine. Sasa vijana wa namna hii wako wengi. Na mimi nimekuja hapa nasikia watu wazazi wanakataza watoto wasifaulu. Mtihani la saba anaenda kufanya, wanawaambia msiende kufaulu. Sisi tukapewa kazi ya kufanya nini? Kununua uniform. Haya, kidato cha pili kama hivyo, sasa hivi anakimbia mitihani. Hiyo sio nzuri. Jana kafanya mtihani vizuri tu, lakini leo hajaenda kwenye chumba cha mitihani. Asubuhi na jioni hajafanya mtihani. Na hii sio hajaenda kwa bahati mbaya, kafanya makusudi. Kwa sababu mazingira aliyokutwa na mtendaji, mazingira aliyokutwa na afisa elimu sio mazingira ya mtu mgonjwa. Hata mazingira ambayo mimi namuona hapa sio ya mgonjwa. Miguu yake hiyo inaonyesha kabisa ina vumbi, alikuwa anazurura huko anacheza, kaacha mitihani. Sasa niwaombe wazazi wote kwa pamoja wa Mafia, mnisaidie. Tuhakikishe wazazi wote ambao mna watoto wenye umri wa kwenda shule, hiyo ya msingi iwe sekondari, tuhakikishe watoto wetu wanahudhuria shuleni, wasitoroke shule. Lakini vile vile wakati wa mitihani watoto washiriki wafanye mitihani. Utoro Mafia hauna nafasi. Kwa hiyo hii ni angalizo kwa wazazi wote. Huyu mzazi anaenda kuripoti polisi kila siku mpaka siku ya mwisho wa mtihani. Na ndivyo na yeye mwana wanawe. Na ndivyo ambavyo wazazi wengine tunaendelea na operation. Wazazi wengine ambao watoto wenu hawajaenda shule, wanafanya utoro, wapelekeni shule mapema. La sivyo kitawakuta kilichomkuta mzazi huyu.
Mzazi wa mtoto huyo Mohamed Mohamed amekula kiapo mbele ya mkuu wa wilaya Mafia kuwa atahakikisha mtoto wake anamaliza mitihani iliyobaki, na Nahoda ameahidi kutorudia kosa hilo na atafanya mitihani iliyobaki na atafaulu.
Lakini sasa huyu akifika nyumbani, kia nikimweleza bwana ujisomee, bwana ufanye hivi, fanye hivi, anakuwaga mbishi sana. Kwamba anakuwa kitu kama hanielewi. Ajangu mtoto huyu itabidi ataendelea kusoma, atafanya mtihani mpaka atamaliza. Niko naye pamoja.
Mimi naitwa Nahoda Mohamed Mohamed, kidato cha pili, shule ya sekondari Kitomondo. Ninaahidi mitihani yote iliyobaki nitafaulu. Nitafanya mitihani yote bila utoro.
Kufuatia kosa hilo, mzazi na mtoto wake watalazimika kila siku baada ya kumaliza mtihani jioni kuripoti kituo cha polisi hadi pale mwanafunzi atakapomaliza mitihani yake yote. Hayo yote ni kwa lengo la kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu iliyo bora kutokana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kujenga miundombinu iliyo bora kwa lengo la wanafunzi kupata elimu. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.